اللهم رب السماوات السبع وما أضلل، ورب الأرضين السبع وما أقلل، ورب الشياطين وما أضلل، ورب الرياح وما ذرين. أسألك خير هذه القرية وخير أهلها وخير ما فيها، وأعوذ بك من شر.
Kristo. Akafanya kazi yake akamaliza.
Lakini ngoja kidogo. Mimi huwa sipendi niwaache watu njia panda. Mimi hapa nilitolewa pale nikaja hapa ili tuangalie sauti ni ya nani, ama sivyo jamani? Unajua mimi nataka tuende kama watu ambao tumeenda shule, ama sio? Mwalimu amenitoa pale, nilikuwa nimekaa mwenyewe napunga ubaridi wa Nairobi. Unajua kuna baridi, si kama kule kwetu Mombasa, unanielewa eh? So nimetoka pale nikaja hapa ili tuangalie sauti ni ya nani.
Ya nani?
Sasa hapo tusiende kwengine, wacha kwanza tumalize hapa kwa sauti, alafu ndio tuende mbele. Wewe ulikuwa unataka tujue sauti ni ya nani, sawa?
Hivyo.
Mimi nikakwambia sijui, kwa sababu andiko ulilolitoa la 3:16 halijasema kama hiyo sauti ni ya nani. Sasa mimi narudisha tena kwako swali, nataka wewe sasa unifundishe mimi kuwa sauti iliyotoka mbinguni iliyosema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, hiyo sauti ilikuwa ni ya nani? Hebu tufundishe.
Hiyo sauti ilikuwa ni ya Mungu sababu
Ni ya Mungu. Ushahidi sasa, Mungu ndiye alisema. Toa ushahidi.
Mwana anafaa kuwa na mzazi na mzazi wa mwana alikuwa ni baba, naye baba ni nani? Baba ni Mungu.
Oh, sasa ngoja, lakini andiko lililolitoa limesema kwamba sauti ni ya Mungu.
Imesema ni mwanangu.
Sasa hiyo sauti iliyosema ni mwanangu ilikuwa ni ya nani?
Sauti ya Mungu.
Ni ya Mungu. Atoa ushahidi ilikuwa ni ya Mungu.
Sababu imesema mbingu zikafunguka, sauti
Hebu ngoja kufundishe.
ikatoka.
Ngoja kufundishe.
Acha soma.
Haya, mwalimu,
Nipo.
mwalimu, twende 8:30, 5:37 Yohana.
Nipo. 5 37, kitabu ni cha Yohana.
37 Yohana. 5:37 Yohana. Tutajua hiyo sauti ilikuwa ni ya leo. Leo paka uniambie, manake maandiko hayasemi kwa hiyo sauti ni ya Mungu. Wewe unataka kumbandikizia Mungu.
Kuna mwingine anataka kumsaidia karibia hapa.
Yamchomekea Mungu huyu.
Kaa hapa.
Yamchomekea Mungu maneno huyu. Hebu soma hiyo.
5:37.
Ndiyo.
Kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo.
Sadaka inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Ndiyo.
Sauti yake hamkusikia wakati wowote.
Ndiyo. Sauti
Yake hamkusikia wakati wowote.
Mpe maiki.
Anayo
Sauti ya Mungu haikusikika wakati
Wowote.
wowote. Ukisikia wakati wowote mpaka sasa hii pia bado ni wakati.
Inasema hiyo ni pasi haikusikika.
Sasa subiri, tufanye hivi.
Haijasikika.
Yesu akimuona Mariamu anamwita Mariamu nani?
Mwana wa Yesu. Mama wa Yesu.
Unajua sisi tunasema Yesu sio mwana wa Mungu kwa sababu hii. Yesu akimuona Mariamu anamwita Mariamu nani?
Mama.
Na Mariamu akimuona Yesu anamwita Yesu nani?
Mwanangu.
Yesu anamwita Mungu nani?
Baba.
Baba. Kwa hivyo itabidi Mariamu amwite Mungu nani?
Nikuulize.
Ngoja. Ikiwa Yesu baba yake ni Mungu na mama yake ni Mariamu, itabidi Mariamu amwite Mungu nani? Mbona unacheka? Hiyo ngumu eh?
Niko na swali hapo nami.
Hakuna swali.
Kabla nikujibu.
Short and clear. Mbona hizo ngoja? Mbona hizo zote umekuwa rahisi kunijibu, lakini hapo inakuwa ngumu kunijibu.
Kuna mahali hapo umeenda kombo.
Sija kwenda kombo. Nimeuliza vizuri, ngoja tuanze tena. Tunaanza tena. Yesu akimuona Mariamu anamuita nani?
Alimkataa.
Ha?
Alimwambia wakati alimwendea alikuwa
Sikiliza swali, utanielewa. Yesu akimuona Mariamu anamuita nani?
alimkataa.
Alimkataa. Mpe wewe maiki. Wakristo wangapi ambao wako hapa mkono juu? 1, 2, 3. Takbir!
Allahu Akbar.
Hebu teremsheni mikono. Waislamu.
Uko hapa wote mkono juu. Kila aliyesema ashhadu an la ilaha illa Allah. Pia mimi ni Muislamu, wajua nilikuwa nasahau. Pia mimi wacha nielewe. Takbir.
Allahu Akbar.
Mpe maiki huyo. Mwalimu 2:1 Yohana.
Nipo. 2:1 Yohana. Yohana wa Zebedayo. 2:1 inasema Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya.
Ndiyo. Na siku ya tatu Sikilizeni vizuri, wewe unamsingizia Yesu, yani wamchomekea Yesu maneno. Kulikuwa na harusi huko Kana ya Galilaya. Endelea.
Inasema naye
Naye
mama yake alikuwapo.
Mama yake Yesu, tunaambia mama yake Yesu alikuweko. Endelea.
Inasema naye Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Naye Yesu Alafu kuna watu wanatuambia Yesu ni Mungu. Tunaambia alialikwa harusini. Endelea.
Yaani Mungu
Hata divai ilipowatindikia,
Ndiyo.
mama Yesu akamwambia, Hawana divai.
Akamwambia nini? Hawana divai.
Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, mama, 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 Mama.
Akamwambia nini? Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Mpe.
Anayo.
Takbir. Yesu anamuita Yesu, Yesu anamuita Mariamu nani? Hajaiona hiyo mpya 3-0. Hiyo mpya. Kaka, Yesu anamuita Mariamu nani?
Ndio. Mama.
Kwa hivyo wewe unapokuja hapa ukituambia kwamba Yesu alimkataa mama yake, kwa mujibu huo unamsingizia Yesu, sawa?
Sijamsingizia.
Kama hujamsingizia, andiko nililolisoma, Yesu anamuita Mariamu nani?
Mama.
Kama anamuita mama, wewe hapo unakataa. Tukuelewe vipi?
Nikuulize.
Niulize.
Wakati Yesu alianza huduma akiwa pale ndani ya hekalu, mamake alimwendea pale nje. Yesu alimjibu vipi?
Yesu niambie alimjibu vipi? Najua hilo andiko nalijua vizuri sana.
Mwambie afungue.
Nataka wewe mwenye si unajua, ngoja. Kwa kwani kati ya mimi Muislamu na wewe Mkristo ni nani anayepaswa kujua Biblia?
Sijaikilamu kwa kichwa.
Kwa nini usiikramu na wewe ni Mkristo? Si ni kitabu yako? Kwa hivyo wewe unakuja unafanya mazoezi kwa uwanja vita. Yaani watu tayari wako kwenye ndondo wanapigana, wewe unakuja unapiga mapresa unasema ati niko kwenye uwanja vita. Mwalimu, hebu ngoja tujaribu kuangalia 12:38 Mathayo. Hebu angalia hapo kama sijakosea. Ama angalia 46, 12:46 Mathayo. Hebu angalia hiyo.
12
46 kama sijakosea, ni kitambo sijaitoa.
Inasema alipokuwa katika kusema,
Ndio hiyo. Asante. Msomee.
Inasema alipokuwa katika kusema,
Alipokuwa katika kusema,
alipokuwa katika kusema na makutano,
alipokuwa katika kusema na mikutano, tazama, mama yake na ndugu zake
tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje na wanataka kusema naye.
Mpe maiki kidogo.
Anayo.
Kaka yangu, hicho kitabu tunakisoma ni kitabu gani?
Ni Biblia.
Ni Biblia. Anayeelezea habari hiyo ni mwandishi gani huyo? Huyo mwandishi, hebu muonyeshe hapo, ni mwandishi Ni Mathayo.
Mathayo.
Kwa hivyo Mathayo ndiye anayeelezea, sawa?
Sawa.
Okay, haya tuendelee.
Inasema akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Inasema akawanyoshea mkono wanafunzi wake,
Ndiyo. Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akawaambia, tazama, Mama yangu na ndugu zangu.
akasema, tazama, mama yangu na ndugu zangu. Inasema kwa maana yoyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Sikiliza, nataka tuwe makini hapa, mtege masikio vizuri. Yesu anasema kwa maana yoyote atakayefanya mapenzi ya Mungu,
huyo ndiye ndugu yangu, na umbu langu na mama yangu.
huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu Na mama yangu. Mpe.
Anaye.
Kisha alienda? Hakuenda, sio? Sasa swali linakuja. Yesu anasema Mama yake ni yule ambaye kwamba anafanya mapenzi ya nani?
Ya babake.
Ya baba yake, si ndio? Huyo ndio nani?
Ndio mama yake.
Sasa ili Mariamu asiwe mamake Yesu, wewe ndio tuambie wapi alimkosea Mungu ili asiwe mamake Yesu. Takbir! Hapo sisi ndio tunangoja. Kwa hivyo Yesu, Mariamu bado anabakia pale pale kuwa ni mamake Yesu. Hawa ni waandishi. Waandishi walikuja wakamharibia, wakamchafulia Yesu jina. Mpe maiki, msikize Yesu mwenyewe. Mwalimu, 22:29 Mathayo.
Nipo. 22:29.
Mathayo.
Mathayo 22:29 inasema Yesu akajibu akawaambia,
Ndiyo. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko
mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Watu wengi wanapotea kwa sababu hawayajui maandiko. Kwa sababu gani, mwalimu?
Nipo.
Twende katika kitabu cha Mathayo 5:20 Mathayo.
Mathayo 5:20. Kitabu ni cha Mathayo. Inasema, maana nawaambia ya kwamba
Kisha Yesu kule amewaambia ya kwamba, ngoja ngoja mwalimu.
haki yenu,
Yesu kule amewaambia ya kwamba mwapotea kwa sababu hamuyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kisha katika kitabu hicho hicho cha Mathayo 5 mstari wa 20 anasema ndiyo.
inasema, maana nawaambia ya kwamba
Yesu anasema maana nawaambia ya kwamba,
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
yaani ufahamu wenu ama akili zenu zisipozidi hizo akili za waandishi na Mafarisayo,
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
hamwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa sababu gani? Waandishi waliharibu. 8:8 Yeremia.
8:8 Yeremia.
Ndiyo, mpaka mwisho wanamsingizia Mungu.
Sadaka
Sauti ya Mungu haikusikika, wao wanasema ilisikika. Tuingie kwa 9. Soma.
8:8.
Ndiyo.
Kitabu ni cha Yeremia. Sadaka inasema hivi, nasoma kama ilivyoandikwa, ilivyoandikwa hivyo hivyo.
Ndiyo. Kama ilivyoandikwa. Mwasemaje?
Inasema, mwasemaje? Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Na sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi, kalamu yenye uongo ya waandishi, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Rudia tena, rudia tena, endelea. Unaona? Kwa hivyo waandishi wameifanya Torati kuwa uongo. Kwa maana hiyo, waandishi kuna baadhi ya mambo fulani ambayo kwamba walimchomekea Yesu. Ndio maana Yesu akasema haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Miongoni mwa maandiko ambayo kwamba Yesu anasingiziwa ati Yesu aliitwa na mama yake akakataa kuenda, hiyo kweli inaingia akilini?
Yes.
Yaani ina maana Yesu anamvunjia heshima mama yake. Yaani mama yako anakuita unasema mama yangu ni nani? Hiyo inaingia akilini?
Hata
Sasa hiyo ndio maana Yesu akasema akili zenu msipochunga nyinyi hamwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Takbir.
Allahu Akbar.
Hebu kila Muislamu aliyesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, mkono juu.